Uwekezaji katika sekta hii utaongeza upatikanaji wa ubora wa huduma hii, kwa hiyo kuleta ufanisi endelevu na wenye kuzingatia uboreshaji wa mazingira kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Kama nilivyosema hapo awali, taftishi hii ya lengo ya leo ni miongoni mwa juhudi za serikali na EWURA kwa pamoja katika kushirikiana wadau na kupata maoni yao kuhusu huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Ni mipango itakayowasilishwa mbele yenu katika sekta hii muhimu ya huduma ya maji na usafi wa mazingira. Tukumbuke kwamba sisi ndio watumiaji wa huduma hizo na sisi ndio wenye maoni kuhusiana na ubora wa huduma tunazozipata na changamoto mbalimbali zinazoendana na upatikanaji wa huduma hizo. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuombeni sana, tuwe makini, tujenge hoja, tushiriki kwa nia njema kabisa, tutoe maoni yetu bila upendeleo wowote, tukiwa na dhamira ya kuhakikisha kuwa mizania kati ya watumiaji huduma za maji safi na usafi wa mazingira, Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Shinyanga na taifa linafikia malengo yake ya upatikanaji huduma hizo kwa watu wengi zaidi na ubora unaokidhi kiwango.
Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu ni sehemu ya uchunguzi unaofanywa na EWURA kupata maoni ya wadau wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kabla ya kutoa maamuzi kuhusu maombi ambayo yameletwa kwetu na SHUWASA wakitaka kurekebisha bei zao za maji safi na usafi wa mazingira. Kimsingi mkutano huu ni wenu wana Shinyanga. Sisi EWURA matumaini yetu ni kuwa maoni yenu katika mkutano huu yatakusaidia katika maamuzi ya haki kuhusiana na maombi ya Mamlaka ya Maji Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, taratibu zinataka mamlaka za maji nchi nzima kufanya mapitio ya gharama zake kila baada ya miaka mitatu ili kubaini kuwa ikiwa bei hizo zinazotozwa zinawezesha utoaji wa huduma ya maji bora huku maslahi ya wateja na wadau yakizingatiwa. Hivyo katika maombi haya SHUWASA ya kufanya marekebisho ya bei tunategemea kwa miaka mitatu ambayo itakuwa mwaka 2023 24 hadi 25 26. Tunategemea baada ya bei hizi kupitishwa, hatutegemei hapo katikati tena SHUWASA kuleta marekebisho ya bei. Kimsingi bei hizi zinapaswa zikitoka zikae kwa muda wa miaka mitatu, na kama mtakumbuka bei hizi ambazo sasa hivi zinatumika, kama wengi wetu tutakumbuka, tulizifanyia mapitio na tulifanya mkutano hapa mwaka 2018. Kwa mujibu wa maombi yaliyowasilishwa EWURA, Mamlaka ya Maji Shinyanga imebainisha kuwa marekebisho ya bei ya maji yanalenga kupata fedha za kutosha kukidhi gharama halisi za uendeshaji na matengenezo kwa lengo la kuboresha huduma zitolewazo. Aidha, SHUWASA imeeleza kuwa bei zinazopendekezwa zitawezesha mamlaka kumudu gharama zote za utoaji wa huduma na hivyo pamoja na mambo mengine kuendeleza kuongeza ubora wa huduma za maji na usafi wa mazingira.
Bei za maji tunazozitumia sasa hivi ambazo tunatumia kulipa maji SHUWASA, hizi bei ziliidhinishwa na EWURA mwaka 2018 na kimsingi zilianza kutumika rasmi mwezi Januari mwaka 2019 na zimeendelea kutumika kwa maana kwa mwaka wa fedha 2018 2019 ulikuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ulikuwa ni mwaka 19-20 na mwaka wa tatu ulikuwa ni mwaka wa fedha 2020 2021. Lakini tumeendelea kutumia bei hizo za mwaka wa fedha wa 2020 2021 hadi leo hii, kwa maana hata bili ambazo tumezitoa juzi za mwezi Julai mwaka 2023. Lakini nadhani tulimsikia pale kaimu mkurugenzi mkuu wa EWURA alisema inatakiwa kila baada ya miaka mitatu tuwe tunafanya marejeo ya hizi bei, lakini kutokana na changamoto mbalimbali tulishindwa kufanya hivyo kwa wakati. Kwa hiyo ili kuboresha utoaji wa huduma, sisi SHUWASA sasa, kama alivyosema pia, mwezi wa tatu tulituma maombi yetu kwa ajili ya kufanya marekebisho ya bei za huduma ya maji safi tunazozitoa, lakini pia sasa miaka ya nyuma, huo mwaka 2018 wakati tunapewa bei, hakukuwa kabisa na huduma za uondoaji wa maji taka au tunaita tope kinyesi. Kwa hiyo sasa tumewasilisha na ombi rasmi sasa la kuhudumia upande huo wa usafi wa mazingira tunaita. Na kwa ujumla wake tangu mamlaka ianzishwe, yani kwa maana ya kuwa daraja A ule mwaka 2007, hili ni ombi la tano tunawasilisha kwa EWURA. Na hizi bei tunazoziomba sasa hivi sasa ni za muda wa miaka mitatu, kwa maana ya kuanzia mwaka wa fedha tulionao wa 2023 2024 na zitaenda mpaka mwaka wa fedha wa 2025 2026. Sasa nikienda sehemu ya pili ya mapendekezo ya bei za huduma maji safi, sasa hivi kwa matumizi ya maji ambayo ni zaidi ya uniti 5 tunachaji shilingi 1740 kwa uniti moja sasa hivi, na ninaposema uniti moja ninamaanisha sawasawa na lita 1000, au kwa maneno mengine namaanisha ndoo 50 za lita 20. Gharama zake ni shilingi 1740 kwa eneo la manispaa ya Shinyanga. Lakini kwa maeneo ya pembezoni tuna bei tofauti kidogo. Kwa mfano Iselamagazi tunachaji shilingi 1000 kwa uniti moja, Didia tunachaji 2500 kwa uniti moja, na Tinde pia tunachaji 2500 kwa uniti moja. Lakini hii bei ya shilingi 1740 ambayo tunaitumia sasa hivi ni sawasawa na shilingi 348 kwa pipa moja la lita 200, ambayo ni sawasawa na ndoo 10 za lita 20. Na bei hiyo pia ni sawasawa na shilingi 34.8 kwa ndoo moja ya lita 20. Hizo ndizo bei ambazo zinatumika sasa hivi. Sasa mapendekezo yetu kwa mwaka nao, mwaka wa fedha wa 2023 2024, nadhani sasa mnazo kwenye makabrasha ambayo mlipewa pale mwanzoni. Tumependekeza bei kwa uniti moja iwe shilingi 2550 kwa uniti moja kutoka shilingi 1740 za sasa hivi, ambayo hii itakuwa ni sawasawa na shilingi 510 kwa pipa moja la lita 200, ambayo pia itakuwa ni sawasawa na shilingi 51 kwa ndoo moja ya lita 20. Hizi bei ni bei za watumiaji wa majumbani.
Kwa jina naitwa Teresa Maganga, mkazi wa manispaa Mkanda Shinyanga, natoka kata ya Chamagula. Kwanza kabisa nawapongeza SHUWASA kwa kazi wanazozifanya, ni kazi nzuri, tofauti na siku za nyuma. Zamani maji yalikuwa yanakatika katika bila sababu, lakini sasa hivi hata kama wanataka kukukatia maji utatumia message kwamba usipolipia wiki hii ndugu yangu ujiandae. Kwa kweli utajiandaa, utakimbia kimbia. Kwa hiyo mimi niombe tu ufuatiliaji wa maji yanayopotea potea haya SHUWASA na SHUWASA wayafuatilie sana. Hongera kwa kazi nzuri na unga mkono hoja yao, na hii bei ipite tu bila kupingwa.
Kwa majina ninaitwa Noela Nyerere, mdau. Kweli nimeguswa kuona mamlaka inafanya kazi pasipo ruzuku, lakini tunapata huduma stahiki. Ukiangalia hata sasa hivi utaratibu wa kusoma mita, tunapewa taarifa, utakuja kusomewa tarehe fulani. Mita ikishasomwa unapata message, unaenda kuhakiki kama kweli vipimo ni sahihi. Hiyo imesaidia hata kuondoa zile kero zilizokuwepo awali kwamba watu wanabambikiziwa. Sasa basi niombe tu kwamba haya ambayo mmeyaleta, kwa kadri ya yale mliyoyasema, nina imani kwamba tumeridhika. Mnyonge mnyonge, haki yake mpe. Tumeridhika, tunaomba utekelezaji uanze, tuko tayari, wapeni ushirikiano, maana tunataka maendeleo na huduma stahiki.
Kwa jina naitwa Mzee Itendele, nami nachangia kama ifuatavyo. Tuwe makini sisi, tunakubali kuongeza bei kwa hali tunavyoenda, mabadiliko ya maisha, na kama alivyoeleza mkurugenzi ya kwamba Hatukusimama pale pale. We are not stagnant kwa lugha nyingine. Tuna move, tunaendelea na mabadiliko. Sisi tunakubali nyongeza hizi. Kwanza nilivyoona hapa tu ni kama imeongezeka shilingi 810 kwa hesabu yangu, sio kubwa sana.
Jina naitwa Alzengo Mikomangwa ni Mchoro. Mimi tatizo langu moja, sipingani na majibu yaliyotoka kama mtaalamu, napingana na utaratibu uliotufikisha tukafika hapa. Cha kwanza, kwa kawaida kiuchumi mteja hawezi kulipia investment, uwekezaji hakipo. Ndio maana SHUWASA inatakiwa itafute vyanzo vingine, baadaye italipa kutokana na sisi wateja. Lakini nimesikia njia mojawapo iliyotumika ni kulipia investment. Ya pili, nadhani kuna matatizo ya mfumo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mwananchi wa kawaida aweze kulipa bili kubwa bila sababu za msingi. Kuna kashuasa, kuna SHUWASA na nini, wote wale tunawalipia. Tatu, tuangalie, sijawaona kama SHUWASA wamekuja baada ya kupata matatizo haya. Ni mbinu zipi nyingine dhidi ya kuongeza bei?
Mimi naitwa Richard Jared Mpongo, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Shinyanga. Nipongeze utendaji wa SHUWASA, lakini niombe niseme kwamba watu wengi wa Shinyanga ni maskini, na ndio maana kuna watu wamekatiwa maji. Ukikatiwa maji maana yake huwezi kulipa, maana yake ni maskini. Sasa ombi langu ni kwamba ule mwaka wa kwanza uliopendekezwa ndio uwe pendekezo hilo litumike kwa miaka yote mitatu, sio kila mwaka. Asante.
Mimi kwa majina najulikana kama Shaban Katambi, natokea Majengo, kata ya Kambarage. Mimi nimesimama hapa na mimi kwanza naiunga mkono hoja ya kupandisha, japokuwa nilitaka tu mkurugenzi hapa tufafanulie, kwa sababu tumeambiwa watakuwa wanatakiwa kuwasilisha maombi ya kupandisha bili kila baada ya miaka mitatu, lakini namuona hapa akapiga chenga moja hapa, amewasilisha maombi matatu kwenye mkutano mmoja. Sasa ingelifika mahali achague moja, leo hii atuambie ni shilingi ngapi anataka aongeze, moja tu. Hiyo ya kuongeza kwa awamu bila mkutano tena angeiacha. Kama ni 800 hii na 10 tukubaliane hii, siku zikizidi atuite tena. Maana naona anatabiri mpaka 26 kisha jua changamoto za 26. Angeamua moja tu ya leo ili tuendelee sambamba.
Kutoka kwa mkurugenzi wa SHUWASA ambao amewasilisha, ikiwa ni pamoja na mafanikio, lakini pia malengo, lakini pia changamoto. Changamoto tulizozisikia hakika na sisi tunazishuhudia, ikiwepo upandaji wa gharama za uendeshaji kutokana na mafuta ya uendeshaji wa vyombo vya moto. Hivyo kwa maoni yangu mimi binafsi, kutokana na huduma tunayoipokea kutoka mamlaka ya maji, ninaunga mkono mapendekezo hayo ili kuongeza uwezo wa kujiendesha kwa taasisi na kutoa huduma mbalimbali kwa wateja na wananchi kwa ujumla. Pia nashawishi wenzangu tuweze kuwaunga mkono ili tuboreshe huduma yetu.
Naitwa Rosalia Christopher, natoka kata ya Ibadakuli. Mimi nimesimama kuunga mkono taratibu nzima za SHUWASA ziko vizuri na huduma tunapata vizuri, hatujapata tatizo. Hapo nyuma kweli maji yalikuwa yanakatika katika, lakini kwa sasa tunapata huduma kila siku. Mimi naunga mkono.
Mimi kwanza nishukuru na nifurahi. Mimi ni mkazi wa Shinyanga, nadhani ni mkazi mwandamizi, yani ambaye nimekulia kwenye huu mji. Leo ninafurahi kuona tunazungumzia habari ya bei. Miaka kama 15 20 hapa tulikuwa tunazungumzia hamna maji na Shinyanga ilikuwa ni nyumbani kwa kipindupindu. Lakini mimi nishukuru tu na nianze kusema naunga mkono hoja ya ongezeko hili la bei kwa sababu zifuatazo. Mimi nimefanya tafiti na mkurugenzi aliyekuwa anaitwa Maseni. Bei ya diesel na petroli hapa ilikuwa shilingi 950 mpaka shilingi 1200. Tumo humu.
Leo tunazungumzia mafuta yakiwa shilingi 3,500 tumo na gharama zingine zinazoongezeka. Kwa hiyo ninachosemea, wanayo sababu ya maana, lakini kwa wale walio maskini zaidi wamezingatiwa hapa, wananunua mita za ujazo 5 ambazo ni sawasawa na madramu 5 kwa bei ile ile kwa miaka ile ile, na nadhani hao ndio ambao wamelengwa kwa sababu ya uwezo wao mdogo.
Full cost recovery ni kwamba sasa mamlaka kubwa kama hii ambayo ina grade, mamlaka kubwa kama hii inapaswa sasa kujigharamia kwa kila kitu. Kwa namna hiyo sasa ni vizuri wakakokotoa vizuri hesabu zao kama walivyoziwasilisha, na sisi kama wataalamu au kama baraza ambalo lina wataalamu wote lilionekana linaridhishwa na ukokotoaji. Msisitizo tu tunaoweka ni kwamba ni kuhakikisha wanatekeleza kwa vitendo haya mambo yote ambao wameyasema kuwa watayafanya. Wana malengo mengi, kwa sababu muda wangu haunitoshi sana kuyataja yote, lakini tuliweza kubainisha malengo makubwa kama 8 ambayo kimsingi yanalenga kuendelea kuboresha huduma za maji safi na maji taka katika mji wetu wa Shinyanga.
Moja, kuwa na mpango wa kuwapa maji bila tozo watumiaji takribani 75 wa kipato cha chini, sehemu ya 4.5 ya wasilisho lao, na ubora wa huduma za maji, jedwali la 16 kwenye mpango biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matarajio ya baraza kwamba maoni na mapendekezo yaliyotolewa kufuatia wasilisho la SHUWASA yatazingatiwa wakati wa majumuisho ya kupitia maombi haya ya bei ili hatimaye kuwepo na bei za huduma zenye uhalisia na zisizoumiza